We, washirika kujeni hapa na mkuje mbio mbio mbio. Mkuje mbio. Sio mambo na kushinda hapa mkituletea maneno inaenda githiokonye like this way. Shamba yenyewe rudisheni, rudisheni shamba ya wenyewe. Hakuna kesi. Nyinyi ndio mmesoma maandiko vizuri. Hata ule mama anasema alikuwa attracted na ile muziki alisikia mkipiga huko kanisani. Akakuja akaangalia akaona ni kama anafurahia sana. Okay. So nyinyi washirika mamatron hapo na maushers, nyinyi ndio mnajuaga mgeni akiingia kanisani. Huyo mgeni alikuwa ameingia kuleta shamba ama alikuwa ameingia tu kusikia kuwe mmoja wa kushiriki? Lakini kama alirudi naye kuaffectiwa, akafanyiwa miujiza akaenda mpaka chini akaanguka. Akiamuka kulingana na ushuhuda wake anaanza kusema sijui aliamuka akaanza kusema niko na title deed nataka kuwaletea, sijui nataka kuwapatia hii plot. We, nyinyi washirika wa kanisa, mtakuwa mnajaribiwa na zile vitu ambazo mko nazo na zile mnahitaji. Mtakuwa mnajaribiwa, majaribio sasa imefika. Sasa hapa yeye anasoma maandiko ya kusema akikunyang'anya na ya juu na ya ndani pia mwachie. Sasa yule si yeye anasoma, yule anasema hata yeye si wa kanisa. Hata nyinyi sasa, nyinyi ndio wa kanisa. Nyinyi sasa kama nyinyi ni kunyang'anywa, mnanyang'anywa. Mmenyang'anywa ya juu, toeni mpaka ya ndani. Tokeni kwa shamba yenyewe, tokeni hapo. Tokeni. Kama mnajua nyinyi wenyewe hamjatoa shilingi hata moja. Na ndio maana mnakutanga zile kanisa nasemanga ziko right. Ni zile ambazo hazichukuagi mchango ya mtu ambaye ni wa ulimwengu. Mtu wa ulimwengu akiwatolea kapesa hivi, wewe unajua pesa yake anapataka na style gani? Hiyo plot mnajua imepatikana na njia gani nyinyi? Si nyinyi tu ndio mnahubiri mnasema sijui pesa huyu anapata namna gani? Mtu from Koinange analeta 10%. Nyinyi mnakuanga aje nani? Mtu analeta 10% from Koinange. We muwe mnaangalia pesa mahali zinatoka. Mtu ameenda ngeta the whole night. Hata hajalala amekuja kukesha pia huko. Amekesha na 10% yake ya ngeta ndio amepeana hapo. Nyinyi mna celebrate. Kuliko mcelebrate kwanza roho yake. Yeye apeane roho yake kwanza kuliko kuanza kupeana nini pesa. Mchango inafuata akishaamini. Na ndio maana anasema yeye alijikuta down, hata hakujua akisema amepeana shamba, hakujua amefanya nini. Na ndio mpaka sasa kijiji mzima imeanza kuchangamuka na kuona mnataka kunyang'anya huyo mama mali yake. Tafadhali washirika wa hapo hiyo kanisa, sisi kama mnajua hamna papers ya hiyo plot ama mahali kanisa imewekwa. Mama mwenyewe anasema mpaka vitu zingine ni yeye amenunua, hatutaki kujua, hata yeye ataingia hasara. We unaenda enda aje kanisa na unaanza kutoa toa pesa ya shamba hapo ukisema sijui ati umejitolea. Umejitolea ulikuwa na tena shamba yote ikiuzwa hii Kenya yetu, kwani nyinyi hamjui procedure? Kwani huyu mama ako single? Na hata kama ako single hana watoto, hana watu wao wenye wanafaa kujua ameuza shamba. Hizo ndio procedure. Family members must know kitu inauzwa, asset, kitu kama land is an asset. Hiyo kitu watu wa family mzima, hata kijiji chifu wanafaa kujua ikipeanwa. Kwani nyinyi ni nini? Wewe washirika, spirit of confusion mutoe hapa. Mutoe spirit of confusion. Mtu amekuja huko mnamuangusha faster faster. That spirit of confusion tunaikemea siku ya leo, mupende msipende, sisi hatutaki kujua. Mi nakuja aje kanisa, nakuja na mita hapo, hata mjui nimepiga ngeta watu wangapi ndio nikalete mita. Na ndio umeona kanisa zingine zimeanza kurudisha bahasha mzito. Sasa hiyo ni bahasha, hata hiyo bahasha ni ndogo sana. Hiyo bahasha ni ndogo. Kwa hivyo nyinyi mkiletewa ile bahasha mzito, tuishe zote na mtachukua haraka haraka. Ah, wewe mama, wewe fuatilia shamba yako ikurudie, kwa vile sasa wewe kama ni kanisa unataka kurithi uzima wa milele, kwanza toa roho yako. Cause you never know, hata venye unasema labda ulikuwa umerushiwa ka kitu ya confusion. Si labda hata ulikuwa umekunywa pombe, you never know. Mshirika yote akikuja na dhambi zake zote anakuja tu venye yako. Wenye wanachukua pesa ndio walikuwa sober wakizichukua, ama wao ndio walikuwa walikaribisha hiyo shamba wakati ulikuwa na hiyo confusion, wakaichukua na wakaona umejitolea. Leo umesha change mind, wakubaliane na hiyo iishe kabisa kabisa. So washirika wa hiyo kanisa, sisi tunawalaumu sana. Kwanza komiti shamba ilipeanwa namna gani? Nyinyi muelezee, acheni kushinda mkikimbia DCI na wapi. Hapa hakuna DCI. Hapa shamba ikianza kuuzwa ama ikipeanwa, inapeanwa through chief. Mtu yote amekupatia shamba.
Step ya kwanza ni kwa huyo chief wa area. Hata kama unataka kuuza shamba yako siku ya leo, acha kupeana. Unapitia kwa chief, chief anakukubalia. Kwa si watu wengi sana wanajifanyaga wamepewa. Hata ukutane na mama na huko mconfuse mama mzee hapo, mnapitia kwa chief. Anasema ni mimi nimejitolea nataka kuwapea. Anauliza uko na sister yako ama mtu yeyote anaweza kukusimamia ukisema hii maneno umesema, siku yako confused. Anasema yeye yuko. Mtu mwingine anaitwa third party. Anakuja anasema yeye yenyewe shamba ni yake, so kama anataka kupeana, hata mimi kwa vile si yangu mimi hapo siko. Akipata kupeana pea apeane. So shamba inajulikana ni ya nani. How sure are you ati huyo mama ndiye alikuwa hiyo shamba? Mtakuja kupatiwa shamba za watu wengine. Ikuwe hata hii kukua yake. Mpatiwe shamba mjikute mwingine anawarushia vitu nje. Hata hapo ni pazuri. Mjikute vitu zinarushwa mpaka nje ya gate, mtarudi wapi? Sasa what are you claiming right now? Mtu amebadilika amesema sikupei tena, nimekurudia. Sasa no complain kwa vile hakukuwa amekupatia papers. Hii imenifundisha siku ya leo. Mtu akikupatia kitu lazima akupatie na papers. Na kila mtu yeyote anajifundisha kutoka kwa hiyo. Mtu amekupatia kitu for good, akupatie mpaka papers na kukuwe na witnesses. Good.